Sasa huo msee venye tulienda nilimpatanga juu nilikumbukanga ashanifanyanga mbaya nikijukua venye nilikuwa najiuzanga.
Mm.
Alinidanganyanga akanidinyanga kiraya kunilipanga.
Mhm.
Sasa mimi si nilikuanga hizo enzi bado nilikuanga tu mnyonge. Sasa mimi kupatananga na hizo siku nilishakuwa gang, nikaonangaje. Kwanza ndio nikamshikashanga nikamwambia je maboys rada walai. Hiki kifale kwanza tukifanya mbaya jua nini kilinichezeanga flat. Wakasikia hivyo wakakoka. Wakasema sawa. Si sasa mimi harakati mimi wanavuruga mimi naambia je huu niachieni, hiki ni kiangu niachieni sawa.
Mm.
Hawa akimpona mimi nianza kumpiga kidie, nimpiga moja ya mguu. Ingine nikampiga ngapa kwa mkono. Akakujangu msee akapelekwa hosi, kumbe ni alibleeding sana, akakujanga akakufa. Sasa hiyo club yenye nilifanyanga mbaya, hiyo ndio club nilikuwa naendaga kufanya shughuli. Sasa watu hiyo club ndio walinipeana.
Mhm.
Juu sasa walikujanga wakaanza kuleta shida, msichana wa hapa nini nini mambo mingi.
Walikuwa wanakujua. Mm.
Wengine bado kukosangi warazi.
Mm.
Tunajua wakanipeananga. Ndio nikakujanga nikabambango, nakwambia nilitresongwa na masidi hadi area yangu.
What's up, my people? Welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep sharing, keep subscribing guys, na itakuwa poa sana. Wale ambao wanatusupport, ninashukuru sana, na muendelee kutusupport, muendelee kushare na muendelee kusubscribe. Leo tuko na mgeni wetu, atajiintroduce then atatuelezea story yake. Habari yako?
Poa sana.
Mhm.
Naitwa Mediatrix Akinyi, nimezaliwa 202, nimezaliwa Bangu, mtaa wa Jamii. Nika grow hiyo mtaa, tuka grow challenges tu za life zikituchapanga.
Mhm.
Mzae alikuwa mtu wa kutesa mkoro wetu sana, alikuwa mtu wa kwenda kazi za mbali. Yaani anaendaga tu kazi za mbali mbali, hata hataki kutujulia hali. Na sasa tuko kutua saba na mkoro wetu. Na mkoro na mzee yako tu kazi za dola, lakini achezee mkoro hadi mkoro akakujanga akashikwa na ugonjwa hii ya pressure. Ikaanza kumsumbua kumsumbua, ikamsumbua sana, ikafika mahali akakuja akapass. Mkoro kupass, tukakuja tukaenda tukampeleka ushago kumzika. Tukaona maisha ya ushago itufai, tukaona turudi na hii, ndio tukakuja tukahamianga mtaa wa Grogon. Sasa hivi tunaishi huko, mimi mzee wangu na hao masista zangu venye mkoro alikufa. Tunaendelea tu na life venye inatupeleka. Mokoro mzae sasa akakuja akaanza ma feelings venye anaona mokoro alikufa, anaanza kuona sisi ni mzigo kwa life yake, anaanza kututreat tu vibaya, hata hataki kutujulia hali, akaanza hadi kushindwa kulipa sasa fee. Tukaona vile mzee ameanza kulipa fee hadi kuleta chakula ikakuwa ni shida, na tuko na hao ma sisters zetu wadogo na ndugu yangu mmoja. Ikafika mahali sana nikaona ai, tukasoma tukasoma hadi mimi sasa nikaanza kule mtoi mwenye nikienda kwa kutembea kwa marafiki zangu kwa vitu tunatokanga shule, mimi na nilikuwa mkono refu. Napata hata nimeiba tululu ya mzazi wake. Niiba tululu, huyo mtoi anakuja anagombanisha rafiki yangu sasa, simu imeenda, simu imeenda, na sema sina na sina na sina. Sasa hizo mimi ndo niko nayo, nimeenda ninauza, yani naiba niende niuze nipate do. Nikakuja nikazidi hivyo nikazidi hivyo. Sasa siku moja nienda nikaiba kwa rafiki yangu mbaya. Mamake akaanza kuuliza, ulikuwa kina nani huku? Akaanza kuambia, akaambia mtu wake ampeleka kila mtu alikuwa huko kwa kina Odi. Wakakuja kwa kina msichana, msichana akasema na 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 na, na wakakuja kwetu. Wakasema na na na. Niko na venye mama ametupeleka mbio hadi anataka kutupeleka stage. Nilipeana tu simu. Nikasema je, hiyo siku nikasema kaje kuiba kwa yeye sitaweza. Nikaanza tu kung'ang'ana life, kutafuta life vingine. Ikafika mahali sasa hata mzee hataki kulipa fee, tukakuwa na deni kubwa ya shule. Maticha wanatuchukia juu na sasa hakuna toa kitu tunatoanga kwa hiyo shule sasa. Wakaanza tu kutuletea mbaya mbaya. Sawa, maticha wakaanza kutuweka vibaya, desperate. Yaani unatutisha ni kama amekuweka desperate, ameanza hadi kukuchukia. Ikafika mahali hata una hadi focus kwa hizo masomo. Tisha kiingia tu class unaona hivi yule tisha unichukie unichapa.
Hapo nikakuja nika drop school nikiwa class 5. Nika drop school shule nikiwa class 5, nikaanza kuzurura tu mtaa, nikizurura mtaa huku natembea na maboi wa huku, nikakuwa nazurura tu mtaa, nazurura tu mtaa nikitembea huku. Ah, nikapata na rafiki zangu akaniambia, je, hii tunazurura zurura soko, hii ukiona kama ndizi unaokota, hii ukiona kanini unaokota, ukiona kitu tu itakusaidia kwenyu, ukienda nyumbani unaibeba. Hata kitu inaweza kuletea do sasa. Na sasa hizo nilikuwa miaka 13. Nikaona hivyo si poa tena, nikakuja nikaanza kupata nikaanza kwa pia mimi na ule dem tu pia pressure venye maisha imechapa, nikaanza kukula jaba, kuvuta bangi tu, yani naona by the way nikaona nikivutanga bangi, nikikulanga jaba, nikikunywa, naona life ni rahisi sasa. Juu sasa sifikiria ati venye hizo mambo mingi nilikuwa nafikiria nikienda home. Unapata uko tu umefika home uko tu mavitu, hata huoni kitu kubwa kwa life. Wewe bora unajua tu ukipata tu, bora tu kwenyu hao watu wenye mkono wadogo wamekula. Ikafika mahali sasa mzee wangu akaonga mama mwingine hapo. Oh, mama akaanza kutuchukia. Kutuchukia, hataki kutuona. Hata mzee wetu hawezi tubuyia nguo, hadi hawezi tufanyia nini. Na mzee pia anafuata movements za huyo mama. Hadi huyo mama aseme nini anasikia, anasikia, anamsikia tu, anamsikia tu. Ati nini? Hadi mama aseme yeye anamsikia tu. Huyo mama sasa hadi akaanza kutubeba udu sasa. Hadi afika mahali atuongeleshe udu mbele ya mzee na mzee afanye kitu. Nikakujanga niko na by the way kwanza mimi ni dem bigi na huyo mama nikaa nileta chuki juu mimi ndo naishi home na mzae. Hadi afika mahali anza kuuliza mzae, unalalanga na mtoto wako, anza kumuingizia hizo mbaya mbaya, mzee anaanza kuona yenyewe nikaa namharibia pia mimi pande ya namharibia sasa ati waishi na huyo mama. Mimi kuona hivyo nikakujanga nikaanza tu life, nikapatana nao madem tu wa mtaa, madem tu anasafa tu kama mimi, tukaanza kupeana mawazo. Tunazurura tu tukitafutanga do maeria mamtaa mamtaa mamtaa. Tukigrowing tu tukiendeleanga tu na life. Mzee hadi ashtuke hadi afanye nini, ukienda mtaa anakukasirikia. He, ukienda kuyu niko umeenda sijui wapi. Wewe ulienda na furaha unatoka tu kwa umekasirika. Sasa unaona hiyo si life. Bado namridhikia tu aishi na mama wa kwake. Ndiye asikuwekee lawama tulimharibia mahali.
Mhm.
Tukazurura tukazurura nao madem, tukazurura tu tukigrowing tunaendelea tu kumachua tu. Tukakujanga tukajuanga kuko na maform zingine za kunini za kuheha wa baba. Sasa tuko naenda tao tunabuy hizi ma nini mchele. Ukiona mtu ako na doo sana, amelalisha unamwekea kwa TV unambeba. Unambeba tenje, unambeba do, unamwachanisha hapa, ama unasoma hadi M-Pesa pin yake tu unamsuka vizuri na ataitoa na unamjitumia mado. Sasa hivyo ndio ilikuwa life, ikakuwa life. Una masaa ingine bado unaenda unadhani umepata form, kumbe wewe ndio form. Mambo inakuwa masaa ingine mzuri, mambo ingine masaa ingine inakuwa mbaya. Tukakaza tu na life, tukakaza tukakaza, tukakuja tukaendelea tu na life yetu tu ya kwenda baa. Tukaona bado unaenda huko kwanza unaenda pale kata una unasikia kwanza wewe saizi unakwambia uko na mashida mingi, unasikia t-shirt moja dhao, unaona uko na doa aje. Unasema dhao, hiyo dhao niko na jaba, niko na nini na ndakula. Unasikia poa. Sasa unaenda hivyo lakini bado dhao iko inatokanga kurahisi. Masaa ingine unaenda unapata, masaa ingine unaenda unakosa, ama unaenda unapatana na mtu udu. Unapata umepeana mwili yako bure. Ma challenges tu ni mob. Unakaza tu unazo, unakaza tu unazo kwa life, unakaza tu unazo. Sasa siku moja tu ndio club tu tuenda, mimi nikakuja nikapatananga na mbabas fulani. Huyo mbabas akaniambia ngaje, ni ile tu tuko bar tumelewa, tunajibamba tu tuna dance tuna dance. Mbabas akaniita, mimi nikaenda, nikamwambia mambo mzee, akaniambia poa sana. Akaambia tunaweza ongea, nikamwambia haina mambo tu tuongee. Mbabas akaniambia tukakunywa pombe, tukakunywa tu tukikunyonga tukilewa. Baba akaanza kuniambia mimi sasa nataka tuende unipe shot shot ni pesa ngapi? Nikamwambia je, mimi shot moja labda dhao mbili. Nikamwambia je, dhao mbili iwezi, mimi labda nikupe 15. Nikamwambia 15 haina mambo basi tutaenda. Tukamaliza tukatulia tukakunywa tukakunywa tukakunywa. Tukaendanga. Sasa tukaanza kukunywa na mtu tukakunywa tukipiganga mastori hapo, mastori mastori tu akiwa tu ametulia. Tukamaliza, akanionyesha je, nikamwambia je, mimi nasikia njaa itabidi unibuy machipo kwanza tukule, akabuy. Tukaenda, ilikuwa saa 9 ya usiku. Huyo mjamaa si tukaenda sasa kufika kwa gari, mtu anaanza kuongea vibaya, nikaa sasa nataka kuligeuka. Ati Ujue mimi sitakangi wasichana wa ujinga wenye wakileta ujinga wanajuanga. Akaambia je, tumeanza kukosana, tumekuja vizuri. Akaambia je, hapana, mimi nasema tu. Akaanza kuniingizia tu mbaya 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 mbaya. Nikamwambia je, wewe tulia, mimi niko kazi, wewe tulia, tumalize shughuli, mimi nipe vitu zangu, tumalize tumalizane. Huyo mzee alikuwa na dinga. Tulikuwa tu ndani ya dinga yake tunaenda. Akaanza kuniambia wewe unajua unacheza, unaweza kurusha hadi kwa hiyo sasa na mimi niende. Kaambia je, wale acha hizo, tumalize tu shughuli, ama kama bado yuko interested mimi unirudishe penye umenitoa basi uende. Kaambia je, aje ukuja na mimi unisome, nimsome sasa, nimekaa na yeye nimejua movements zake, ndio tena tuanze kuvurugana. Kaambia je, hapana, tulia tu walai. Tukaenda kwake tukafanya shughuli, huyo jamaa akanijenganga, lakini hadi alinijenganga, lakini hiyo pesa bado ilikuwa tu pesa ya lawama, ati kunisaidia pesa umepewa bado umekasirika, bado kuitisha hiyo pesa inakuwa ni kaa vita. Hiyo kazi nakuambia. Kile sasa juu ndo kazi tu yenye iko ya wasichana, inabidi kitu tunaifanya. Tukakujanga tukaendelea hivyo na life na life na life. Tukakujanga hadi sasa tukaanza tukakosana na marafiki zangu, tukaanza kuwa hadi waizi sasa. Sasa unaona bado kama ni kwenda kujiuza bado unajiuza, bado upati tu, bado upati do unataka. Sijui unasikia tu umehangaika. Hadi unaweza fika, unaweza kupata hujashika kobole kuanzia asubuhi hadi usiku. Hadi hiyo kesho yenyewe bado ukae tu bila do bila do, na unaona hiyo si life. Sasa unaanza tu kuibia watu. Hata mtu hadi kama amekati vyombo zake vibaya, hizo ndio mtu anabeba unaenda kuuza ili upate do unataka ya chakula. Sasa nikakujanga nikapatana na boy fulani akanidanganya danganya. Nikaona bado yeye kuhangaika hangaika sana ati kuuza uza mwili yangu bado si poa. Nikasema acha nitulie na huyu boy. Kutulia na huyu boy, nikatulia naye karibu 1 year, nikakujanga nikashika ball yake. Sasa mimi nilishikanga ball, chali ndiye alianzanga sasa umalaya.
Mhm.
Akakuwa sasa kazi ni ya kujanga tu kwa nyumba, anatoka. Anakujanga anaenda hadi kwa chido za mtuni na tu tumebaki. Anza hadi kulia, unajiuliza wale Mungu, kwani nilikosea nini unanifanya mtoto wangu ahangaike hivi? Mtu hadi au nikiwa ni kitu na hataki uende, andika tu kae hapo akutese asikie poa. Ukiomba tu kwenda, ndo sasa unapigwa. Sasa unakaa tu hapo tu, tena uko na mtoto mdogo tu huwezi fanya kitu. Bado anakuleta tu hizo heshima dogo, heshima dogo, heshima dogo. Boy hadi inafikanga sasa siku moja analeta bado tu heshima dogo. Tukakaa tukakaa na yeye akileta heshima dogo, heshima dogo. Mungu naye nani akakujanga akamlipisha vile alikuwa ananitesa. Akakujanga akavutwa ngata hiyo job yake. Sasa akabaki ndio tunaanza kuhangaika. Sasa kuhangaika kuhangaika hivi niko na bado tu ni baby daddy wangu pia, acha tu pia tuhangaike wote. Tukaanza kuhangaika. Nikarudia tu ile mboka yangu bado tu ya kujiuza huko tao kwa club ingine inajiitanga Eurekas. Nikarudia tu hiyo club nilikuwa tu najiuza huko, najiuza najiuza, naleta do tunakula na baby daddy. Bado baby daddy bado hasikii, bado haoni. Unampelekea bado anasema sijui nini, bado anaongea vibaya. Unashindwa huyu mtu hata aje niulize pesa nimeleta imetoka wapi, ama chakula nakula imetoka. Yeye bado anaongea vibaya. Nikakujanga nikaona hiyo si poa, basi eti basi nimwache akufe na maneno manjaa zake. Juu mimi bado naenda kuhangaika huko, ajue pesa napata na machungu naleta tunakula na naongea vibaya. Nikaona je, acha basi nikuache siku mbili kama si yuko tuone kama mimi si kitu. Nikamwacha chini, akaanza story mingi, akaanza kuona, akaanza yeye story mingi, akaanza kuona ati yeye nimeanza kumuignore, ati juu ako na mashida. Sasa mimi nashindwa shida gani na muignore nazo, na mimi ndo naenda kutafuta do tukule. Ati chini akakile tafuta, nataka tu tukae hapa. Namuuliza sasa tukikaa hapa mtoto atakula asikii. Mimi niko nakacha nikuje sasa niachane na yeye, nikaachana na yeye. Siku moja akakujanga pia nilikuwa naishi, akapatanga mtoi, mtoi akamlilia, akaenda na mtoi. Sasa alienda na mtoi, alienda na mtoi na akampeleka kwa mama yake ushago. Mimi sasa namuonyesha je, nikaona venye juu mtoto wangu ameenda na babake, acha nitamwendea kesho nisiende nisikuwe na wasiwasi. Kumwendea kesho asikie washapanda gari washaenda ngadi ushago. Nikashangaa, nikasema wala hivyo ndo anza nifanyia. Na sasa hizo mimi na imagine hizo siku zingine mimi ndo nilikuwa nahangaika na mtoi, ati sasa nakuja kumchukua masaa. Nikasema huo amenifanya, alafu tena nikapatana na yeye sasa before aende ushago. Naonyesha mtu aje, acha kunifanyia hivyo, niachie mtu huyo ndio ushago. Ukitaka kurudi utarudi. Chali hadi kidogo ni mate, hadi nishikie hadi kisu.
Mhm.
Akaniambia je, ukinichezea na kwambia mimi hadi nitakuua, sawa? Nikamwambia gagai, unataka kunioji na kutisha mtoto wangu? Ati yeye mtoto ujinga. Nikasonga wale uchali.
Nikakujanga tu nikamuignore, nikakaa karibu miezi 8 sijui na mtoi wangu sijamuona. Nikakuja nikapatana na yeye siku nikamwambia, je, wewe sasa kama ulienda ulipeleka mtu ushago, unataka mimi niisheje kwa hii life na mtu ndio life yangu? Ati he, mtu life yako ujinga, nikuachie muhangaishe. Nikamwambia ni muhangaishaje, mimi ndio mama yake. Boy bado asikie asikie asikie. Mimi nikakujanga nikakaa akamalizanga akanisikia hadi mkoro wake akamwambia hiyo si poa, mtoto bado ni mdogo, haizi kaa bila mama yake. Akanirudishanga mtoi wangu, mimi nikaendelea tu na hizo mawira zangu za kwenda tu tao. Naenda tao, mimi bado hadi maboi walikuwa wakiniitanga mashughuli zao bado za kwenda round, bado tunaenda.
Okay, before muachane na bwana wako ama baby daddy, alikuwa anajua unaenda tao kujiuza ndo ulete pesa mkule?
Hakukuwa anajuanga, ni ile nilikuwa naenda kisirisiri. Juu pia siwezi ambia pia bibi mtu wangu ati naenda kulala na wanaume wengine nilete do.
Mm. Mm.
Juu siwezi mwambia hivyo. Ni ile tu naenda tu chini ya maji, mtoto aje naenda kazi nyingine hapo, ndarudi nalipa daycare mtu anabaki huko naenda.
Mm.
Sasa bado haoni asikii. Amosha anatafuta mboka, anatafuta hadi mboka na watu wa kwetu bado haendi. Nikaonanga huyu sasa saidiki, anataka mimi nimletee, na mimi bado nikimletea bado anazikula na madhongo. Nikaona basi acha tuachane juu bado nenda na bado ananiweka pressure.
Mm.
Anaona sasa mimi namdharau juu ati hana mboka na ni yeye alicheza flat. Senye alikuwa na mboka alikuwa ananitreat vibaya. Senye hana mimi najaribu kutafuta vile tutapata maisha ingine bado asikii.
Mm.
Sasa nikaona ngaje acha niachane na yeye, mimi niendelee basi na maisha yangu na mtoto wangu juu nilikuwa nishajuanga movement za kutafuta do. Nilikuwa najuanga ai mtu nikienda tu hivyo najua tu naweza siwezi kosa ndapata Mungu akiweka Mungu mbele. Nikakuja tukaenda sasa life ikafika ikakuwa hadi mbaya sana sasa. Sasa ndo hadi wa sasa maboya ukikwambia uende round mnaenda wewe unawabebea mamengo. Unawabebea mamengo hadi kwa baga mama hizo wauko na manini mabundukizi fake fake hizo zao za kwenye. Sasa mimi nilikuwa nawabebeanga akili. Kwanza walikuwa wanasemangaje mimi tunakutambuaga jue ni gang. Walikuwa wanajonga bado pia mimi nilikuwa wananionanga hivyo nasema mimi za toa order.
Mhm.
Tukiingia hapo tunabondea watu. Sasa mimi nabeba nabeba hizo bunduki. Nabeba hizo bunduki walikuwa na ma fake na origi. Ile kuna bado moja yenye iko origin ndio walikuwa wanaanzanga nao round. Hii ingine ni ile tu ya kushtua mtu unawekewa utoe do. Tunaiba mbalimbali, tunaenda hadi tao, tunaiba masanka. Tulikuwa tunaibanga vitu tu za maana hadi
Hadi mapo nini nduthi?
tuko na kalianga hadi senke.
Mhm.
Sasa tunakwambia au maboi hadi walikuwa na manduthi zao.
Ah.
Sasa tu ni kuenda. Tunabeba, tunaenda tunafanya round. Hadi sasa mimi nikaanza kukuonea damu moto pia mimi sasa nikaanza kubeba hadi mimi sasa kama mwanaume mwizi.
Mhm.
Nikaingiwa nayo damu. Hata masaa ingine walikuwa kama hayuko bado pia mimi nabeba bunduki tunaenda tunaendelea shughuli na maboi wengine. Sasa tunaenda mimi naingia ba navaa tu smart nakaa wanakaa tuko kando batu ya maana. Nikiona niko kuna kibaba skitrade kiko na do, naanza kujifanya na kichwa, anaingia na kichwa anajifanya mtu wake, anabai pombe hiyo, anajua yampata dem.
Mhm.
Sasa na kumbe umechelewa umekaa tu kwa kando wanasoma rada. Hiyo masaa tunaenda kutoka hivi na huyu fala, wanamwamka wanaanza kumuingizia mbaya mbaya, wanamwambia je, unajua ni mtu wangu. Wanamuingiza mbaya mbaya, wanamwambia hadi aseme M-Pesa vile na wanatoa hadi. Sasa mimi tulikuwa tunapigana hadi mamengo, nakwambia damu moto ilikuwa imeniingia hadi mimi nakwambia nilikuwa napiga hadi watu hizo mamengo.
Ulikuwa una shoot?
Sasa hiyo damu si imeniingia sasa damu moto juu sasa mimi nikakuja hadi nikakuwa sina roho ya huruma.
Mhm.
Juu as long as unajua mtu amechukua hiyo trigger na amepull, damu yako inakuanga tu moto, asikinga tu kuua ama kumwaga na damu.
Mhm.
Sasa tulikuanga hivyo, tulikuwa tu tunakasirika, tunaenda tunafanya masini kila mahali, nakwambia tulikuanga hadi wanted. Tulikuwa hadi wanted. Senki yetu nakwambia ilikuwa tulikuwa tunachechingi number plate karibu kila siku.
Okay, mlikuwa wanted juu ya nini?
Tulikuwa wanted, tulikuwa tunaenda kuuza, tulikuwa tunaenda kuuza mahali pa trade. Tulikuwa tunahusianga mabombe.
Mhm.
Unapata tiki mtu kitrade, kimtu kiko na do kibaba, ama hadi mama, Huo ndo tulikuwa tunachezanga na rada.
Mm.
Hata ukiona DM pesa imelalisha rada, hai na inakuanga na dono unajua.
Mm.
Kwanza mimi ndio nilikuwa navutianga rada, walikuwa wananiambia je, hebu pita. Mimi nasoma soma rada, soma rada, nakuja mbele rada ni safi, wanakaa.
Wanafanya sina mimi bora wananigawia damu. Na hiyo kwanza nakwambia hakuna kitu tamu kaa pesa ya wizi, na wizi nakwambia ni mzuri.
Mm.
Tulikuwa tunagawananga hivi, nasikia nimegawia hata ngiri 200. Kila mtu kwa 200 200 yake hapo.
200.
K tunagawana. Na hizo pesa nakwambia ni tamu, lakini hata zitusaidii.
Mm.
Sasa siku moja tukamkanga, mimi nikakanga nimetulia nimeboeka melewa, akakuja niambia, je, Medita Dalos 24, wapi? Nikamwambia, akaniambia kitu, kuna mzee mwingine hapo kwa CID na kuna masaa zingine upita na mado. Nikamwambia jua lai, upita na mado kweli? Ati Sasa tukaika kwa sasa, mimi ndo nitabeba tu hiyo nini juu unajua sasa hizi saksi wa msichana. Sisi tuko tunajuanga hivyo, hizi saksi wa mwanamke polisi mbaba.
Mm. Mm.
Sasa tunapita tu, mimi ndo hapo bebe na usafishia rada ama ndio unaweza tupata mimi niko huko mbele niko shughuli zangu, hata sema tuko pamoja. Lakini ni shughuli nataka kufanya hapo mbele.
Mm.
Tunaenda tunaenda tunaenda. Sasa siku moja vile tushika huyu mbaba. Huyu mbaba tukamshika. Hiyo siku kumbe ilikuwa siku yote ya udu. Walikuwa wametusoma ngarada. Sasa hiyo wanted tunakwambia ni kama huo sasa pia ni kama alikuwa anatuchunguzanga, sasa anatuchunguzia hii area. Juu alikuwa nga CID.
Mhm.
Sasa sisi tukamuonanga tu vile tuko tumesotanga kwanza hiyo siku, tukamuonanga tukachemka vile tuchemka tumbambe tuchukue hizo mavitu zake madoma nini. Kwenda kuzichukua hivi masaa wengine utokea. Nakwambia tukakimbia. Rafiki yangu mmoja akapigonga kidia mguu, mwingine akapiga nguo ya shingo akakufa.
Mhm.
Tukaanza hivyo ndo tukaanza kupunguka kwa mbogi maji. Lakini ati tunakufa bado, wakikufa tunasema ni siku yao, bado sisi tunaendelea bado na wizi. Hatu give up, tunasema nani amekufa, ni tunaenda matanga tunamaliza shughuli na tena usiku bado tena tuko wizi. Juu tunaonaje sasa tutafanya? Tunaamini ngai mwenye anabaki. Mwenye anabaki hiyo siku yake ya kubaki imefika.
Mm.
Sasa tulikuwa ila kwambia tulikuwa tunabambika kwanza hiyo wizi una flows. Mashikadi makidi tunapiga hadi watu kwanza sasa mwingine hapo ndo alikuwa atukomboleshanga hizo enzi. Alikuwa atukomboleshanga sasa hiyo yenye iko on hadi anatuuzia maridhi chini ya maji.
Mhm.
So sasa ndiye alikujanga akaninia kabamba tukaanza kusota sota sasa juu maridhi tupati kirahisi.
Mbona alishikwa?
Sisi sasa alijulikananga venye alikuwa anatuuzianga. Jua sisi si peke yetu alikuwa anatuuzianga.
Mm.
Alikuwa anatuuzianga mavijana tu wengi wengi.
Mhm.
Sasa si akakujanga nikawa kamgundua. Kesi kwa kubwa juu alionanga hiyo juu tuliendaga tukauza tukapiga mtu ridhe. Hiyo ridhe ikaonekana ni hiyo police station, sawa.
Ilichukuliwa.
Venye sasa huyo mtu alishutiwa lazima hiyo ridhe ilipwe kwanza.
Mm.
Ili wao masanse ndio wanalipangwa hizo risasi mtu upigwa. Sasa so kajonge hiyo ni risasi ni ya police station, no mtu ndiye alikuwa na kiza nini hizo kuweka penye uzi yake hizo mabunduki. Si akakujanga akashikwa.
Mm.
Avenye akashikwa tu tukaanza kusota tu hivyo pole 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 pole. Tukaanza sasa bado tu mbogi inaendelea kukufa mmoja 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 mmoja.
Mm.
Tunafanya matanga leo, tunakaa wiki tena mbili tena matanga yetu mwingine. Bado unasikianga.
Okay, kwa hiyo group wewe ndio ulikuwa dem peke yako?
Mimi ndo nilikuwa tu dem.
Mhm.
Na nakwambia walikuwa wananitambua aje very bad.
Mm.
Alafu sasa tulikuwa tunapigwa ngwaje mob justice. Kwanza hebu niambie mimi ndo mwanamke inapigwa kwanza mob justice. Kwanza mimi ndo naekelewa sana. Juu anasemaje? Juu mimi nilikuwa nasemaje? Mmoja ni brother yangu, mwingine ni kazini yangu, mwingine ni rafiki ya brother yangu.
Mm.
Sasa nilikuwa nasemanga hivyo tukishikwa ndio tujitoe.
Na mob justice.
Tulikuwa tunapigwa mob justice. Tulikuwa tunatandika nguo Masai kwanza, wanatupiga hadi kujijua Masai mwingine hadi alinipiga na tiki nyingine hapa kwa mgongo ni huko na alama hadi.
Mm.
Nilisikianga vibaya sana.
Okay, hiyo time unapigwa hivyo lakini bado hausikii kama unaweza acha hiyo kazi.
Sinakwambia sasa tusikii. Sisikii hadi nilikuwa nasikia hiyo pesa ni tamu, nilikuwa nimezoea.
Mm.
Hadi nilipata nilipigwa jana na leo usiku nimevaa mask, nimebeba bag tumeenda. Eti sasa unaona tu hiyo life umeizoea, unajua unapigwa hadi hao wenye wanakufa, marefu zetu venye wanakufa. Tunaona ni kitu tu ya kawaida.
Mm.
Ah, nani amekufa, hiyo ni siku yake, tunamuomboleza, mambo inaisha tena tuendelea na shughuli zetu.
Like hamkuwa mnaogopa.
Sasa tulikuwa tunaogopa juu ndio life ilikuwa fine sana. Juu tuna do nayo, do tulikuwa tunashika.
Na Na huku unaogopa kubeba bunde.
Sasa siogopi juu ya nini hao maboy. Sasa mimi nakwambia nilikuwa natumia hizo dawa za mafiat, hizo majanki.
Mhm.
Hadi tulikuwa tumia hadi mashindano, hadi manini hizo mashisha.
Mm.
Sasa ukitoka hapo hadi mazibi. So ukitoka hapo unatoka kama ziko tu zimeshika aje. Sasa huoni hadi kitu kubwa. Ukiona ni mtu tu kwa barabara unaona ni kama mtu kadogo. Sasa unaona tu ni kama uko wendo uko tu juu.
Mm.
Unasikiaje? Unasikia tu fiti kwanza ukijua ni nini umebeba kwa bag. Sasa kwanza nilikuwa na hiyo ni imagine mimi ndo nimebeba wale mawe. Sasa nasikia niko tu juu kabisa. Hadi masaa zingine hadi mabwa alikuwa ananiachanga wakiona tika kuna mtu mwenye mnyonge mnyonge, mimi ndo alikuwa ananiambia Jimmy cheza ni urada. Mimi na mimi naenda rada rada anatoa rada. Nampiga hapo wa nini manini mawatacha na unachukua mula na tu na mnaenda.
Pia ulikuwa unapiga watu one touch.
Unampiga zipu, unampiga, unamshika, unamchukulia simu na pesa. Bora tu wao wakiona kama mtu anadai kukugeuzia sana wanakujanga wananitoa rahani.
Mm.
Hatukuwa tunachananga. Tulikuwa tukipigwa mob just tunapigwa tukiwa hivyo wanne. Tukiwa tu hivyo. Na marafiki zetu wawili wakagenya, huyo boy mmoja mwenye alibakigi sasa pia akakujanga akachizi sasa juu aliona marafiki zake wengine walikufa. Pia amezoea kushikwa shikwa. Anashikangwa shikangwa tu. Akae kidogo ashikwe, akae kidogo ashikwe, yaani akakuja akaona si maisha. Sasa hizo madawa pia sasa zikakuja pia zikamunini sana.
Okay, nikuulize wewe sasa ulikuwa msichana pale, si ndio? Ulitoa wapi hiyo courage ya kushoot mtu?
Hiyo courage sasa.
Mm.
Si mimi sasa naona sasa nimekaa nao maboy au marafiki zangu sasa. Sasa unajua si eti wanafanyia sini mbali, yani tu ni sisi tumesimama tu hapo kaa booster. Ukiona mtu anasumbua sumbua sana unampiga sawa. Sasa unaona hivyo siku ya kwanza unashtuka, ya pili, ya siku ya kwanza unaona ni kitu kubwa, siku ya pili unaona ni kitu kubwa, hadi siku ya kwanza unaona nilikubebanga hiyo bunduki nilikuwa tu na tensingi na tensingi. Sasa ni hivyo venye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikakuja nikaonanga hivyo ndo maisha kumbe hii ukua.
Mm.
Sasa pia mimi hiyo damu ikaniingia. Nikaizoea, hata mimi nikakujanga nikakasaka mimi ndio gang kuwashinda.
Mhm.
Yani sasa mimi ni hadi naona nawapiga kwanza je ma advice za wizi. Naosha je kwanza nakwambia ile tiplo naishi wala kuna mtu mwingine ako na rada hapo jirani yangu. Tunafaa tumkute. Kwanza mimi nabisha tu vizuri yodi, jirani, akisikia mimi atafungua kumbe ni gang na kama.
Na sasa akisikia sauti yako afungue, then aibiwe. Si kesho atakusema kwa polisi ama wewe hukuwa unajali hiyo?
Sasa kuna exile. Sikuwa ati unafanya hivyo kitu kirahisi. Kitu kama ukifanya, unaenda unapiga exile. Kwanza marafiki zangu walikuwa wanaishi mbali mbali.
Mm.
Sasa wakipiga hivyo, mimi ndo nilikuwa navutisha rada za area yangu sasa. Penye kama area yangu kuna form, lakini sasa tukifanya hivyo sina. Ai, mimi naondokea. Na patch. Na patch naenda kusunda white huko miezi kaa 3 2 4. Ai, narudi nazoea. Mtu akileta ujinga anachapwa. Achapwa sana hiyo gang juu sasa hiyo kesi ya kitambo tena hairudishi.
Like mimi kitu tu inanishtua, courage ulitoa wapi ya kushoot mtu? Ama wewe hujawahi shoot mtu?
Mimi nakwambia nishai shoot.
Mhm.
Nishai shoot mbaba mwingine hapo juu alikuwa na ujinga sana.
Mhm.
Juu huo mbaba nilimshoot juu ya nini? Juu siku hiyo siku nilikuwa nafanyanga umalaya, huyo mbaba ashanikoseanga. Sasa vile nilijuanga yeye hivyo hizo vako, pia nikamshikanishanga ageuziwe. Sasa mimi ndo nilikuwa hapo hiyo upande hiyo, sasa mimi ndo nilikuwa nacheza na rada.
Mm.
Kwanza nampiga jina madhongo nikiimagine yeye. Sasa hiyo ngori nakwambia ilikuwa ngori aje, hadi nikakujanga nikafungwa nikaenda Galango nikakaa miezi 3.
Mhm.
Miezi 3 sasa huo msee venye tulienda nilimpatanga juu nilikumbukanga ashanifanyanga mbaya nikijua venye nilikuwa najiuzanga.
Mhm.
Alinidanganyanga akanidinyanga kiraya kunilipanga.
Mhm.
Sasa mimi si nilikuanga hizo enzi bado nilikuanga tu mnyonge. Sasa mimi kupatananga na hizo siku nilishakuwa gang, nikaonangaje. Kwanza ndio nikamshikashanga nikamwambia je maboys rada walai. Hiki kifale kwanza tukifanya mbaya jua nini kilinichezeanga flat. Wakasikia hivyo wakakoka. Wakasema sawa. Si sasa mimi harakati mimi wanavuruga mimi naambia je huu niachieni, hiki ni kiangu niachieni sawa.
Mm.
Hawa akimpona mimi nianza kumpiga kidie, nimpiga moja ya mguu.
Ingine nikampiganga hapa kwa mkono. Akakujangu msee akapelekwa hosi, kumbe ni alibleedingi sana, akakujanga akakufa. Sasa hiyo club yenye nilifanyanga mbaya, hiyo ndio club nilikuwa naendaga kufanya shughuli. Sasa watu hiyo club ndio walinipeana juu.
Mhm. Walikuwa wanakujua.
Sasa walikujanga wakaanza kuleta shida, msichana wa hapa nini nini, mambo mingi.
Mm.
Wengine bado kukosangi warazi.
Mm.
Tunajua wakanipeananga. Ndio nikakujanga nikabambango, nakwambia nilitresongwa na masidi hadi area yangu. Nikakubali tu kubambwa, nikaenda nikajibonga vizuri. Mimi nikaendaga nikajibonga tu vizuri stage, nikakuja nikakaa karibu miezi 3 nikikulanga tu shida ya jela. Nikikaa tu nikimagine vile nimeacha mtoto wangu huku. Imagine vile walai na jua mtu. Nikakuja nikakaa tu nikakaa huko stage nikipitia hizo mashida. Nikazikubali. Nikakujanga nikaongelesha bibi yangu mbaba, nikamuongeleshanga tu, tukaenda kotini kukesi, akakuja akanielewa, akanionyesha tena fanitolea ngiri 200 ni kesi ya nje basi.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mimi sina ngiri 200, mimi labda 150 ndo naweza pata. Bado ikakuwa process bado.
Mm.
Tukasumbuana, nika bibi yake pia akakujanga akaona bado haina haja. Mtu wake alishakufa. Hata mimi akinifanyia hivyo haiwezi kaa. Sasa ikabidi amekubali hiyo do, na mimi sasa tukaanza tu kukesia nje.
Mhm.
Sasa kukesia tu nje, life ikakuwa tu na kesi ya nje bado hata sasa siwezi fanya tena shughuli tena ya kuuza. Juu nishakuwa tena criminal.
Mm.
Sasa ikabidi tu bado najifanyia nimefala kwanza, nimetulia tulia tu kiasi, nikatulia. Ai, nikakujanga nikamangadi hiyo mtaa yenye nilikuwa naishi sasa. Ai, nikaachananga nayo kesi huko stage hivyo.
Huku hairudi.
Sijairudi, nikamanga mtaa, nikamanga kwa hao watu.
Ah.
Nikaendaga nikaishi mtaa ingine huko maushago ushago sasa.
Ah.
Sasa huko bado ai, si tukaendaga tukaendelea tu na hiyo gang yetu bado.
Ya kuhusi. Aha.
Hiyo maisha ya kuhusi tukaendelea tu nayo bado.
Okay, nataka.
Sasa hivi tukamia huko tukaendelea tu na kuhusu bado mbogi ikakuja ikarudi chini bado, juu tena tulikuwa bado tuna mawazo, tumerudi rudi bado nyuma, nikaa tumerudi nyuma kiasi.
Mhm.
Tukausi tukuhusu kuhusu tu. Tukaendelea tu hivyo na kuhusu, tukakujanga sasa marafiki zangu siku moja tukaambia ngaje makiskis twendeni form sawa. Tukaendanga. Sasa kwenda hivyo form tukaenda tulikuwa kwanza tunapitia kwa club tunakunywa ndio tunaenda sasa kufanya shughuli.
Mm.
Sasa tukaenda tukakunywa tukaenda kufanya shughuli. Kumbe tukawajuanga hiyo siku tumeshikanishwa. Kuna watu wamekuja wametusoma mwasini ni watu si watu wa kuamini hiyo mtaa.
Mhm.
Kisha ikabidi bado tunavuruga bado na mapolisi wa huko. Kila saa tunakimbizana kwa hizo machuo, kila saa tunakimbizana. Sasa dua sasa alikuwa tu kwanza alikuwa anatafutanga sana, kwanza alikuwa anatafutanga huyo dem mimi sasa.
Mm.
Alikuwa kwanza mimi ndo natafuta sajo na mimi ndo nalalishia watu rada, watu wanaibiwa.
Mm.
Na huyo mtu akakuja akaona wakati au masansi wakaanza kututrace, dakika mbili unasikia tuko hapa, dakika nyingine unasikia tuko huko.
Mm. Mm.
Wakuja hadi tukaanza kutafuta. Sasa hata unapata ile masadi mnaenda kukomboa bado nyumba bado mnanyimwa.
Mm.
Yaani nikata sasa watu wamewachukia sasa. Sasa siku moja tukaenda kama form sasa, kwenda hivyo form tulikuwa tumeenda kununua junkie area nyingine hapo, hizo maduya sasa tuzimeze ndio tuende shule.
Mm.
Tukaendanga. Sasa sisi tulikuwa na mezeanga kwanza kwa barabara ndio tukiendanga.
Mm.
Sasa sisi tulikuwa tukimeza sasa zinalipukia tu kwa barabara tukifanyanga scene tukiendanga. Sasa ukishazimeza hivi wewe unaita ni kitu kubwa, hata unapata tu mtu ati ni mabari, unachukua simu unaenda. Mtu akijaribu kuongea anapigwa. Tukakuja tukaenda tukaendelea hivyo na umauru. Ikakuja nikajisame nikaingiana na hiyo umauru sasa.
Mm.
Sasa tena ikanirudia times 2. Kwanza nikiimagine nilikuwa Lang'ata.
Mm.
Nikiimagine tena nilikuwa ngati round 1 tena gang tena saini wengine tena niache tena maisha irudi chini. Nikarudi kwa gang hadi nikachoranga teardrops.
Mhm.
Nikachoranga hadi sasa teardrops sasa. Oh, rafiki yangu mwingine akachora nguo star, mwingine akachora nguo msalaba. Sasa tukakuwa magame. Ni matatu tu. Hadi siku nyingine unapata na masansi hadi wa hizo wanataka hadi kutuchoma nini hizo matatu zetu za macho vile tulishikangwa, kuna siku tushishikwa tukapelekwa kwa sela tukiwa hivyo wote.
Mm.
Kuna mzee mwingine alikuwa anasema tumemwibia home theater yake Bro V.
Mm.
Sasa tukashikishangwa. Tukasuguliwangwa. Tatu zitoke wapi?
Unasuguliwa na nini?
Walikuwa wanatumianga MC. Hii MC yenye maboyo huvuta.
Mm.
Hii yenye mafuta ya ndege.
Mm.
Hiyo anakaika kwa hiyo kitambaa. Sasa anakusugua nayo, unasikia ni kadi unawaka macho.
Mm.
Tukakuja bado tukishikwa bado tusikii. Bado tunaendelea kuhusu tu.
Mm.
Ikakujanga sasa tena rafiki yetu mwingine wa pili. Sasa tukaendaga hivyo form.
Mm.
Tukapatananga na maboi. Sasa gang tu inaendelea kuendelea, lakini sisi tunatembea pamoja. Wizi tunafanya peke yetu, lakini bado tuko na wale watu tunapiga mastori na kula jaba.
Mm.
Tukafikanga. Tukaendelea tu na hiyo life, tukaendelea na hiyo life ya kuiba, kufanya mambo. Tukakwanga sasa tu hata sisi tunanga hadi saa roho ya utu. Unafikiria tu kufanya mambo mbaya ukikaa kila mahali. Hadi huwezi tulia. Sasa tukakuja tukaenda hivyo form. Siku nyingine tu mchana tumetembea tu, tumetoka kuchukua jaba.
Mm.
Tunataka tuanze jaba ndio ishike usiku tuingie round wetu tuingie magizgiz.
Mm.
Kumbe vile tunatoka kuchukua jaba tupatana na masansei. Kai keke nakwambia utuniambishia makidi karibu sita. Mmoja kapiga ngarifu yangu, mwingine alipiga ngoma moja ya kifua, moja akapiga ngoma ya hapa. Akakuja akagenya. Tukabaki ngimbogia mtutu mbili. Tukihangaika tu akakuja akazikwa. Bado sasa tusikiza huyu mwenyewe tulikuwa tumebaki ingine, huyo ndo alikuwa gang.
Mm.
Huyo ndo alikuwa gang kwa wote, alikuwa anaitangwa Kolinjo. Alikuwa anaitangwa Kolinjo.
Mm.
Kwa sasa tunamuitanga nickname Kanambo.
Mm.
Sasa tuko tu Kanambo, Kanambo kwanza ndo alikuwa kichwa je kwa hiyo gang sasa. Yeye naye akaona gang yeye gang kao wengine wamenyuria, itabidi tu bado tunafanya tu mambo zetu bado tuziziacha juu yao.
Mm.
Tunaendelea nazo, mambo wengine wakakamu, tukaendelea na juu, tunaendelea tu tukakuwa tena ki group sasa. Tukaongezea group tena ikaendelea. Tukaendelea tu hivyo na wizi. Wizi ikabamba. Wizi ni tamu aje. Kwanza hapo penye tuna grab mtu unampiga kidi ama unampiga zipu unamuibia. Nika unafanya tu shughuli tu ya fun clip.
Mm.
Unasikia vitu kwanza unajitoa uoga na yeye.
Mm.
Unamchapa, unamchukulia maji unapanga.
Okay, sasa maybe unaweza tuelezea sahii walibaki mtu wangapi ama sahii uliachana na hiyo wizi?
Tulibakingi mtu mbili, mimi na huyo Kanambo.
Mm.
Na Kanambo na yeye sasa akakuja akakuwa venye mboga alikuwa venye mboga ilikuwa inabakishangwa mbele yetu saa ingine tukienda round.
Mm.
Sasa hizo vitu zikakujanga hadi nikaa sasa pia amechizi. Juu nikaa nakaa unasikia anaanza kutaja momori wake walikufa. Sasa unaona hata kudai sasa unaamua tu unakuja unatulia, lakini bado gang bado haijaisha.
Mm.
Gang bado iko.
Na we maybe unaweza tuelezea uliachana nayo?
Mimi bado sijaachana na ugeng. Ni vile shida ni venye mawe zilikosekana.
Mm.
Sasa huo sasa nakwambia alikufanga.
Mm.
Ni vile sasa itupati mawe kirahisi.
Sasa kupata mawe inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sasa, ndo kwa maana tumesota sota kiasi.
Mm. We, okay, unaweza tuelezea hiyo kazi sasa iko na benefit gani?
Hiyo kazi
Ama tu ni ya kupeleka time?
bado iko na benefit.
Mm.
Iko na benefit. Juu mimi niligweragweranga nikakujanga nikanunua hadi kaploti. Kaploti kangu kangiri mbao.
Mm.
Na sukuma sukuma tu maisha nako. Bado iko na do. Wizi nakwambia wizi ni tamu, wizi ni trade. Mi hata mi naonanga mtu akuja niambie niache wizi na ni kama anataka ananieka anataka nikuwe adui.
Mm.
Nachukua adui na yeye.